Baadhi ya wafanyabiashara wa zao la mahindi kutoka mikoa mbalimbali waliopo katika mpaka wa Tunduma, Tanzania na Zambia wamefunga mpaka huo kwa zaidi ya masaa mawili na kuegesha magari yao wakishinikiza serikali ya Tanzania na Zambia kukaa meza moja na kupata suluhisho la mahindi yao ya tani 1200 ambayo walinunua kwa njia halali yamekwama na kushikiliwa kwa miezi 6 sasa nchini Zambia licha ya kuwa na vibali halali. Wafanyabiashara hao wameyasema hayo katika mpaka wa Tunduma huku wakiwa wameshika mabango mbalimbali ambapo wamesema wanaiomba serikali kuingilia kati sakata la mahindi yao kushikiliwa huko nchini Zambia licha ya kuwa na vibali halali.
Wametuhakikishia kapakieni mahindi mje mchukue escort permit. Tumepakia mahindi mwezi wa 3, wa 4, wa 5, magari hayajawahi kuondoka, tunasubiri escort permit. Tumejitahidi kuondoka taratibu, magari yamekuja kukamatiwa hapa Mbala, Isoka na Chinsali, wamepata magari hadi huko. Kwa hiyo huko kwao kuna magari yetu zaidi ya 40. Madereva wanapata tabu, wanakula vyakula ambavyo havieleweki, wanalala kwenye magari.
Tunaomba serikali yetu ya Tanzania, akiwa Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Tanzania na uongozi wake wote, uingilie kati ili swala tuweze kupata mahindi. Na kuna wengine wenzetu wamefariki kwa presha kwa sababu wanadaiwa mirejesho wa benki. Tumeshaenda kuwazika tukarudi. Tumetoka sisi mikoa tofauti tofauti. Toka tulivyoingia Lusaka hatukuwahi kurudi tena nyumbani, ni miezi 6 sasa.
Tumechoka na hizo 2 days, mara anasema sijui kuna after lunch, mara kuna kuja masikukuu, mara mapemiti. Tumechoka, madereva kule na wake zao wameachika kwenye container, wanaanza kuchajiwa storage, ni miezi 3.
Tumekaa zaidi ya miezi 4 tuko Lusaka. Tunaomba serikali yetu itusaidie. Tumepita kwa kila ngazi, kila ngazi tumepita, lakini imeshindikana. Tunaomba serikali yetu itusikie. Mahindi haya hatukuiba, tulinunua serikalini na risiti zote tunazo. Kwa nini watukatalie kutupa mahindi? Mahindi mengine yashatoka, yaliruhusiwa kutoka Lusaka, yamefika hapa ng'ambo, wameyakamata, hawataki kuyaachia.
Akizungumza kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Momba mkoani Songwe Fakii Lulandala amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo, huku akisema kuwa tayari serikali ya Tanzania na Zambia ipo kwenye suluhu ya ufumbuzi wa changamoto hiyo.
Baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara waliokuwa wametoka kununua mahindi Zambia kwamba mahindi yao sasa yamezuiwa, hawawezi kuvuka nayo nchini, tulianza mazungumzo kwanza kwenye level ya hapa ya wilaya, kwa sababu waliokuwa wamekuja kulalamika ni wale walikuwa wamefikisha mazao hapa mpakani alafu yakazuiwa. Kwa hiyo wakafika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Momba kwangu. Kwa baada ya yale mazungumzo, mkuu wa wilaya ya Makonde ambaye ni tulikuwa naye, baadaye akawasiliana na Wizara ya Kilimo, lakini kwa kumshirikisha mkuu wake wa mkoa wa Mchinga. Tulichokuwa tunaapili kwa serikali ya Zambia ni kwamba wale wote ambao wamenunua mazao kwa halali, walilipa mahindi yale kwa njia halali, wapewe fursa wayasafirishe, wasizuiwe.